Jacksoni. Hilo shamba ni la marehemu kakaangu toka mwaka 1988. Hilo shamba tumelimiliki zaidi ya miaka 36. Mwaka jana, kwanza tangia afariki tu marehemu kakaangu, tumeanza kufukuzwa na halmashauri ya wilaya ya Mkalama, kijiji cha Utundua. Wanatuambia hilo shamba kaka yetu alikuwa analima kimkataba. Tukiwaambia watupe huo mkataba hawatupi. Tumeenda mpaka kwa OCD, nadhani ametusikiliza. Tumeitwa mpaka kwa mkurugenzi, tumesikilizwa, lakini pasipo mafanikio. Tumekuwa tunaambiwa sisi ni wavamizi wa kutoka wilaya nyingine. Alafu tarehe 21 mwezi wa 12 watoto wetu sisi walipigwa kama majambazi, walipigiwa yowe shambani. Mpaka sasa wakaambiwa na mkurugenzi waliachia hilo shamba, OCD akawaambia waachie hilo shamba, hawajaliacha mpaka leo.
Hilo shamba lina nani?
Lile shamba lilikuwa na mgogoro muda mrefu, na mgogoro huu
Mgogoro kati ya nani na nani?
kati ya kijiji na Melisiana
Kijiji kinasemaje?
nadhani lishafika kwako.
Nimeuliza swali, nijibu swali langu.
Na
Nauliza kijiji, mgogoro ni nini?
mgogoro ni kwamba kwa maelezo ya kijiji na serikali ya kijiji, lile shamba alipewa kakake kipindi cha nyuma alitumia. Kwa hiyo alivyotumia kwa muda mrefu, serikali ya kijiji ikataka kurudisha lile shamba. Kwa hiyo wakati anataka kurudisha, yule kaka wa huyu Melisiana akawa amefariki. Kwa hiyo wakamfuata mjane wa yule mzee ambaye ni marehemu. Waliomfuata mjane wakakaa mezani ili wakubaliane, kwa sababu kijiji kilitaka kurudisha yale mashamba ili waweze kuyatumia.
Ni ekari ngapi?
Ziko ekari, maanake pale kuna watu wawili, kuna Melisiana nadhani ekari kama sikosei 60.
Ekari ngapi mama Melisiana?
Hapana, mjane yeye alipewa na familia eka 35, na mimi kama familia, kwa sababu kakangu hakuwa na watoto, tukapewa kama familia ili tusiingiliane na mfi yangu, tukapewa eka 32, tukapewa eka 32. Katika hapo hapo zile eka 32 ambazo nilipewa mimi ili familia kama familia ya marehemu Edward Mnoma iwe inalima pale, alinunua kwa wananchi wa kule kule. Hizi zingine zote yani tumefyeka si wenyewe, tumechimbua visiki si wenyewe. Halmashauri haijafanya kazi yoyote ile ya kijiji. Na maana sio mimi tu mwenye maeneo kule, jirani zetu pale hawabuguziwi, ni sisi tu. Ni ekari tukijumlisha na za mjane zinafika kama ekari 65.
Kuna maandishi yote kama mlimpa, mlimkodishia, mnayo?
Kwenye serikali ya kijiji wanasema kwamba kuna dokumenti. Kwa hiyo na hili swala baada ya kuona kwamba na
Wewe mtendaji wa document umeiona?
hapana.
Mkurugenzi, jambo unalijua?
Ndiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taarifa ambayo imekuja kwenye ofisi yetu inaonyesha kwamba kijiji kinalitambua hilo eneo kwa muda mrefu. Walichosemea wao, kuna wakati ambapo tuliyasema yale mashamba kama ni mashamba ya ujamaa. Kwa hiyo ni kutoka wakati huo, ni nyuma ya hata hiyo 1988 aliyoisema, ndivyo wanavyolitambua na wameendelea kulitumia ile shamba kwa maana ya kuadhimisha, na hata sasa ndio walikuwa wanajaribu kuweka ule utaratibu vizuri, kwa sababu demand ya watu imeongezeka, mahitaji yamekuwa ni makubwa. Kwa hiyo walikuwa wanataka kuliwekea utaratibu. Nadhani ndio hizo kaya mbili alizozungumza ziliendelea kutaka lile shamba lionekane kama ni la kwao na si kufuata ule utaratibu ambao kijiji kinapanga. Na kwa maelezo ya kijiji, si kwamba wanataka hawa wasipate eneo, ila wanataka wao wafuate ule utaratibu ambao utanufaisha sawa sawa na wengine wanavyoweza kunufaika. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo.
Afisa ardhi, OCD, mkurugenzi na DC, nendeni kwenye kijiji hicho mkasimamie mama huyu apewe mashamba yake. Wewe mkurugenzi, DC, afisa ardhi. Haiwezi hapa ni msitu, Nimekuja msitu, nimeng'oa, nimelima miaka 30, halafu mnakuja kusema hili ni eneo letu. Hapana, huu ni uonevu. Naombeni sana, Jumatano mnapokuja kuleta ripoti ya hii kazi tuliyofanya leo, mje mniambie mmeenda kijiji hicho, hawa watu wameshakabidhiwa mashamba, na OCD hakikisha unawalinda wasivurugwe na mtu yeyote. Tumeelewana? Tunataka mkurugenzi, tutatue migogoro ya ardhi. Bwana Salim, nakwenda mama, watakuja. Wasipokabidhi mashamba njoo ofisini nitakuwepo. Tumeelewana?